Illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasul Allah.
Illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasul Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa
Ashhadu an la ilaha illa Allah. ትክክለኛና እውነተኛ የሆነውን መንገድ ለመያዝ ይፈልጋል።
Okay.
ስለዚህ።
Nyinyi ni wachinjaji, nimeona kondoo hapa na nimeona mbuzi, kondoo ndio sijaona. Kama ungechinja, ulikuwa unachukua ile damu unampatia kuhani. Kuhani ni kama sheikh tuseme, lakini kuhani tofauti na sheikh, kwa sababu kuhani lazima awe ameamini Mungu. Haleluya! Na sasa kuhani mwenyewe ukimpatia hiyo damu, alikuwa anaimwaga mara saba na mikono yake. Alikuwa anachukua hiyo damu anaimwaga mara saba akiongea maneno. Akishaimwaga ile damu, yule mnyama alikuwa anachomwa anakuwa jivu. Sasa ukikuja kwa New Testament utagundua kwamba Yesu Kristo alimwaga damu yake mara saba. Mara ya kwanza Yesu kumwaga damu yake ni wakati alitahiri. Wakati Yesu alifanywa tohara, hapo ndipo mara ya kwanza kumwaga damu, kwa sababu hawezi fanywa tohara na usimwage damu. Biblia inasema alifanywa tohara akiwa na siku 8. Kwa hivyo hapo ndio mara yake ya kwanza kumwaga damu. Hiyo ni Biblia. Mara ya pili Yesu Kristo alimwaga damu yake ni wakati alipohukumiwa. Biblia inasema walimpiga mijeledi 39. Basi hapo akamwaga damu tena. Bado naelekea tu kwenye msalaba. Haleluya. Naelekea kwenye msalaba. Kwa hivyo akamwaga damu yake mara ya pili. Mara ya tatu Yesu Kristo alimwaga damu ni wakati alivikwa kofia la miiba. Hapo ndio tena akamwaga damu yake. Na kila mahali alimwaga damu kuna significant yake, yani kuna funzo sisi wa Kristo ambayo sisi tunaelewa, nyinyi ambao hamuelewi, na ndio tumekuja hapa kuelimisha. Ndio tumekuja hapa kuelimisha. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu masheki ni marafiki zangu sana. Kuna mambo mengi sana nimejifunza kutoka kwao, ila wamejifunza mambo mengi sana kuliko kwa mimi. Nimejifunza machache sana, wamejifunza mengi sana kutoka kwangu. Hawa masheki kama marafiki zangu hawa. Okay, mara ya nne Yesu alimwaga damu ni wakati walimpigilia misumari kwenye mikono yake. Yesu Kristo alipigiliwa misumari kwenye mikono yake, akaimwaga damu yake. Mara ya ngapi? Mara ya tano ni wakati walimpigilia misumari kwenye miguu, damu ikamtoka. Mara ya sita ni wakati walimpiga, ni wakati unajua ukipigwa sana internally lazima damu itamwagika huko ndani. Hata watu wote ambao wamekufa na basi hapa, sio kila mtu alibadilisha damu, lakini kuna wengine walikuwa na kitu tunaita internal bleeding. Na ndio unaona kwa sababu Yesu yuko ndani yetu, hatuna uoga wowote na tuna ujasiri kwa jina la Yesu. Haleluya. Najua mwezi sema amina. Kwa hivyo mara nyingine ambayo alimwaga damu ni internally, alimwaga damu yake. Na mara ya saba Bible inasema alidungwa kwenye ubavu wake, damu na maji ikamtoka. Hii yote lazima niseme hivi tu, imeandikwa kwenye Agano la Kale, kwa sababu sitaki kwenda kunukuu kila mahali, kwa sababu nimepatiwa dakika 5. Kwa hivyo sisi tunaamini hiyo damu aliyomwaga msalabani ndio inatuokoa, ndio inafanya tuache pombe, tuache masengenyo, tuache mambo ambayo haifai. Hiyo damu tunaamini ya kwamba ina uwezo wa kukomboa mtu, kumuondoa kwenye majini, kumuondoa kwenye mambo ambayo sio mazuri katika maisha yake. Na mimi nakwambia hiyo damu nilikutana nayo shule inaitwa Murang'a High School. Ngoja kwanza nimalize. Ngoja kwanza nimalize. Ngoja kwanza nimalize. Unajua mimi nawaelewa nyinyi. Mnasumbua, lakini ni mimi na nyinyi leo. Si mnaniita? Basi mniacheni niongee mpaka dakika ya mwisho. Unajua nilikuwa nasema sasa kuja hii mikutano kwa sababu unajua vile tumekuwa tukipelekana. Lakini siku ya leo nimeingia mahali hapa kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa kile ambacho nasema ni ya kwamba sisi tunaamini wa msalaba, na mimi naamini kabisa 100% ya kwamba hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kukuokoa isipokuwa msalaba wa Yesu. Na mimi nashukuru umetupatia nafasi, tumewaambia kuhusu nguvu za msalaba, itabidi na nyinyi mkuje moja kwa moja kwenye msalaba kwa jina la Yesu. Kwa hivyo msalaba ninauamini kabisa ya kwamba ndio naokoa, ndio nabadilisha na ndio nafanya mambo mazuri ndani ya maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo mimi naamini msalaba 100% na naamini ya kwamba Yesu alikufa na alifufuka na akarudi tena. Kwa hivyo naamini katika La Yesu Kristo. Mimi nimemaliza.
Amen.
Ndio hiyo. Yaani mtumishi askofu anakemea ule moshi la Kiyahudi kabisa. Kwa hiyo amezungumza kwa dakika 5 askofu, tunaheshimu imani yake, lakini without proof hajatoa hata andiko hata ngapi? Ametoa andiko mara saba, mara amekutana na damu. Hii filamu hii mimi naona hii series ya mavampire inaendelea bado. Lakini kwa jina sasa, kwa jina langu mimi nitaondoa hiyo damu ya, nitakemea kwa jina la Yahya. Kwa dakika 5 Al-Habib Anwar, kwa dakika 5 na isizidi. Nataka tuingie kwa maswali, kwa sababu hapa Sheikh Bauga na Muhammad ananiambia, Sheikh Bauga ananiambia anataka kuhoji hiyo damu, aambiwe ni gani. Na Sheikh Muhammad hapo anataka kumhoji askofu pale. Lakini sasa mimi namna mnataka kumhoji, mnataka kumzika. Alhabibu, usitumie gia kubwa. Wewe ni mzee. Taratibu. Usifanye mpaka askofu hapo aanze kugeuza Churchill hapo, anapenda kucheka yule, alafu kibano ikipigwa pole pole, mfundishe kwa hikma na mawaidha. Yule ni mzee wetu na ni askofu, na akisilimu hiyo kanisa yake yote ya global tunachukua. Kwa hiyo kwa dakika 5 Alhabibu.
Haya, Waislamu takbir. Takbir. Naona bwana mchungaji kasimama hapa. Hapa mada sio damu kumwagika, hapa mada Yesu kafa hakufa. Damu kumwagika mada nyingine, na Yesu kufa msalabani mada nyingine. Sasa wewe ukiona mbuzi amechinjwa damu imemwagika, unajua Yesu amekufa msalabani? So ukiona damu imemwagika, Yesu kafa. Sasa damu ngapi zinamwagika kila siku? Kisha pia vile vile nyie mshammaliza Yesu, mnakunywa mpaka damu yake kila siku. Sasa itaendaje zile maneno yetu? Ukweli ni kwamba Nabii Isa Yesu hakufa, damu yake hakumwagika, wala sisi si watu wa damu. 457 Qur'ani. Nimalize habari na nikomoe kabisa, kisha dakika hizo 5 zimenitosha. Soma hiyo
457 Qur'an inasema,
457. Wewe mchungaji sikiza
a'udhu billahi minash shaitani rajim, na kwa ajili ya kusema kwao
Nyinyi mnasema ati Yesu amekufa kwa ajili ya kusema kwao.
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtumwa wa Mungu,
Mnasema ati Yesu alikufa, sijui damu yake ilimwagika, sijui mlikunywa hiyo damu. Hiyo maneno mnasema kwa mdomo wenu. Endelea.
hali hawakumuua
Mungu ameweka wazi, hawakumuua
wala hawakumsulubu.
wala hawakumsulubisha. Hii ni aya natoa. Mungu anasema Yesu hakuuawa wala hakusulubishwa. Ama Kiswahili maneno haelewi jamaa. Hii siko wazi kabisa eh? Hakufa, hakuuawa, hakusulubiwa. Endelea na aya.
Inaendelea kusema hivi, bali walibabaishiwa mtu mwingine
Bali sasa wewe umedanganyika, umepata waiganjo mwingine akajifanya Yesu akauawa, huyo ndo mnaamini yeye. Endelea.
wakamdhani Nabii Isa.
Wakadhani na Nabii Isa kuna mtu fulani akajigeuza akajifanya Yesu akauawa, mkadhani ni Yesu. Endelea.
Na kwa hakika
Na ile ukweli na uhakika ni kwamba
wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa
yeye kusema Yesu kafa, mmehtilafiana, mmetofautiana,
wamo katika shaka,
muko katika shaka, na hilo jambo mko na shaka, hata huyo anakuja kukusaidia.
nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Endelea.
Wao kabisa
Nyinyi wachungaji kabisa,
hawana yakini juu ya jambo hili
nyinyi hiyo jambo hamuna hakika nayo.
la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa,
Hiyo maneno ya kusema Isa kafa, nyinyi hamuna uhakika.
isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua.
Mnafuata tu dhana, na kwa uhakika hawakumuua, short and clear. Lakini mimi naelewa hii imani mahali mlitoa na yule mtu alieleza nyinyi, mimi nimetafuta kwa Biblia. Nitoe nisitoe? Nionyeshe nani ameanzisha hii imani. Kuna kidume kalianzisha, na huyo kidume nitamtaja. Nimtaje nisimtaje? Mimi natoboa isonge mbele kabisa. Luka 22:3. Hiyo maneno namaliza, aliyeleta imani kwenu namaliza kabisa.
Sema Luka 22 mstari wa 3.
Huyo bwana ambaye aliwaambia Yesu kafa, mimi nilimuona.
Ndio huyo mwenye msalaba.
Angalia jamaa huyo.
Inasema hivi, shetani
Sikiza, rudia.
shetani
Unaelewa maana shetani hawe? Shetani
Shetani.
Sasa huyo kidume sasa shetani ibilisi.
Shetani akamwingia Yuda,
Shetani aliingia binadamu fulani anaitwa Yuda, aliingia ndani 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 kabisa, akamwingia. Endelea.
naye ni mmoja wa wale thenashara.
Na huyo jamaa alikuwa ni katika wanafunzi wa Yesu. Endelea.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani
Amebeba shetani akaenda kwa makuhani. Endelea.
jinsi watakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi.
Tulia sasa. Kumbe Yesu anataka kuuawa, shetani ameshapanga mpango wa kufa kwa Yesu. Sisi tunasema Yesu hakuuawa kwa sababu tunapinga shetani na mpango wake, lakini mchungaji anasema hapana, shetani ni mkweli, ni mzuri, ameua Yesu na sisi tunafurahia. Sasa nauliza Yesu, nauliza Mungu sasa, hii upande ya kina wachungaji wanaosema Yesu kafa na kauawa, wanasema walimuua wao na shetani wao, unawapendelea au unawapenda au unawachukia? Mungu anasema nawapeleka motoni nyote. Thesalonike wa kwanza 1:15 namalizia habari hiyo.
Inasema hivi, kuna anakuja kufanya mazoezi vitani. Ukifanya mazoezi nyumbani.
Soma hapo.
Wathesalonike wangapi?
1:15 Wa kwanza
Wa kwanza au wa pili? Haya, wa kwanza 1:15.
inasemaje?
Haya. 1:15 labda 2:15.
2:15.
2:15. Inasema hivi, ambao walimuua Bwana Yesu
Naam. Nyinyi mnasema ati tulimuua Yesu, na mnasema ati pia mliua manabii.
na hao manabii
Yesu nabii mliua yeye, mnasema mliua manabii wengine.
na kutuudhi sisi,
Kwanza mnaudhi sisi watu wa Mungu, wala Biblia inasema ukisema Yesu kafa hupendezi Mungu,
wala hawampendezi Mungu, wala hawapatani na watu wowote.
wala hamupatani na binadamu wenye akili. Tulia sasa. Sasa kama nyinyi hamupendezi Mungu na mnaudhi watu ya Mungu kwa kusema Yesu kafa msalabani, mwisho mnaenda wapi? Si ni motoni tu. Hiyo ni straight jahannam, mnajitangazia wenyewe. So hii maneno ya kusema Yesu kafa msalabani, kuanzia leo unamaliza, unaacha. Yesu hakufa msalabani, aliokolewa na Mwenyezi Mungu na alinyanyuliwa mpaka mbinguni. Lakini ukiendelea kusema Yesu kafa, humpendezi Mungu. Mungu anakasirika na wewe na anakulaani na mwisho anakupeleka motoni kwa kuleta habari ambayo sio ya kweli. Unaanza kumfuata shetani badala ya kufuata manabii waliosema Yesu hakufa msalabani. Kwa ufupi, mchungaji, hama kwa shetani, rudi kwa watu wa Mungu. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamani, Waislamu takbir. Nataka mpaka malaika wale wako hapo wanasikia raha kabisa, unajua kuna waja wa Allah. Funga kumi mara ya kwanza, mara ya pili, kohoa mara ya kwanza, takbir. Mpaka wamama wanawashinda, takbir. Askofu anatia baridi. Askofu, sisi watu wa amani jamani, hatuna shida na mtu. Uislamu dini ya amani. Usije ukaacha viatu hapa. Stendi ya kwanza huko nyumbani kwako. Tunawapendeni na Mwenyezi Mungu awajalie muongoke. Sasa kwa sababu mada ishaisha hiyo dakika 5 tumewakinaisha. Sasa ni hapo hapo kwa dakika 5 hapo juu ya meza kwanza. Tutakuja huko. Madamu askofu alianza mada dakika 5. Sasa sisi tutakuuliza swali kwa ile mada umetoa. Nataka Bauga kwa dakika 2. Ustadhi Bauga, huyu ni mmoja katika wahadhiri wakubwa sana katika nchi ya Uganda. Anaitwa Bauga AK. Na mashallah ni mtu mcha Mungu, anapenda sana yani kumwabudu Allah katika misikiti, masinagogi AK masinagogi. Yani ni mtu maarufu mashallah katika wahadhiri ambaye kwamba wallahi amefanya kazi kubwa katika harakati ya da'wa. Kwa hiyo nitakupa dakika 2. Yule na usimulie swali ngumu shekhi. Usimulie swali alafu kesho anza kuniambia wewe unajua nimealikwa. Swali ndogo tu, swali jepesi ya habibi. Inshallah karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhira ala dini kulli walau karaha alkafirun.
Nimeitwa kuuliza swali. Unajua sisi Uganda Kiswahili sio lugha yetu. Lugha yetu ni Kiingereza. Kama nikuulize na Kiingereza?
Sawa.
Wanasema niendelee na Kiswahili. Na wewe ulisema unaamini msalaba
100%.
100%.
Ya, na uwezi nitoa hapo.
Okay. Wala sijakuja kukutoa.
Mbona umekuja tuulizane maswali? Si umekuja unitoe ama nikutoe?
Sasa sikia baba, sikia. Uko na macho ngapi?
Mimi niko na macho tatu. Niko na mbili na kuna ingine ya kiroho na kuona nayo.
Sikiza, sikiza. Sikiza. Hatujakuja hapa kucheza, sikiza. Mimi na wewe tuko kama blackboard ili hao watu wote waweze kujifunza.
Kabisa.
Kwa hiyo we have to give them direct and clear message.
Na ndio nimewapatia direct and clear message.
Sasa ndio nakuuliza sasa, uko na macho ngapi?
Niko na macho mbili lakini niko na tatu ya kiroho.
Sawa, hata lakini
Niko na tatu ya kiroho.
uko na macho ngapi?
Niko na mbili lakini niko na tatu ya kiroho.
Uko na masikio ngapi?
Hata masikio bado niko na ya kiroho ya tatu.
Sawa.
Yeah.
Uko na mdomo ngapi?
Niko na mdomo lakini niko na mwingine pia na kuona nao.
Unajua maana ya hizo vitu?
Ninajua maana yake.
Maana yake nini?
Ati maana yake. Hata wewe unajua maana yake.
Sasa wacha nikufundishe. Accept to know what you don't know. Wacha nikufundishe dakika moja.
Lakini huwezi ni force nikubali kitu ambacho sikubaliani nayo.
Kufundishwa sio ujinga. Kufundisha ignorance, knowledge means, excuse me.
Wewe niulize swali ya damu.
Mimi niko kwa dakika zangu mbili.
Si niulize basi, mbona unapoteza wakati?
Sasa unatetemeka nini?
Mimi nitetemeke, mimi si nimeko hapa, uone nitetemeka.
Sikiza, sikiza. Askofu kaa chini. Unajua kama tuko kwa boxing, you don't tell me how I should beat you. Huwezi kuniambia nikupige namna gani, mimi ndio najua tactics yangu. Sasa wewe tulia.
Na wewe uende direct kwa swali.
Sasa wewe sikia.
Yeah?
Uko na macho mbili, masikio mbili, mdomo moja. Maana yake ona sana, sikia sana, lakini sema kidogo. Ndio utakuwa mtu ya akili.
Hata wewe pia basi uliza swali. Uliza swali basi, mbona uende uko na Yeah, uliza swali, wacha mambo mengi.
Sasa mimi nauliza swali. Unasema unaamini msalaba 100%.
Kabisa na uamini kabisa, na ndio nimekuja hapa kudhibitisha.
Unayo andiko yoyote Mungu anasema alituma Yesu ili afe msalabani?
Si ndio niko nayo?
Leta.
Biblia inasema
Leta. Soma pale.
soma, si ndio nataka kusoma?
Mpe pale asome.
Basi hebu nisomee kwanza, na kusomea the simplest but very powerful to you.
But you understand my question?
John 3:16, wacha usome.
Excuse me. Excuse me. Did you understand my, give him the microphone. Did you understand my question?
Sikiza hapa. Nimekuelewa vizuri sana.
Na nimesemaje?
Umeniuliza kuna andiko lolote ambalo linathibitisha
Wewe.
nini tena? Si usinichanganye pia.
Sijauliza, nimeuliza hivyo.
Usinichanganye. Hapana, usinichanganye.
Nimeuliza hivyo.
Si ndio andiko? Ndio andiko nakupatia, usinichanganye.
Sikiza, wacha nirudie. Wacha nirudie.
Aha.
Na wewe tulia.
Aha.
Yeye anasema anaamini msalaba 100%, si ndio hivyo?
Kabisa.
Swali yangu ni, unayo andiko Mungu anasema yeye ametuma Yesu ili afe msalabani?
Basi wacha nikupatie.
Leta sasa hivi.
Hebu nipatie John 3.
John 3.
Bwana sio 16. Kwanza nakupatia, hebu piga 17.
Haya, John 3:17.
John 3:17. For God so loved the world, he gave only his begotten Son. Anyone who believes in him will not perish but have eternal life. God did not send his Son to condemn the world, but through him the world might be saved. Is that it?
Sawa. Hebu soma verse 17.
Anataka Kiswahili. Msomee kwa Kiswahili huyo. Inasema 3:17 kitabu cha Yohana. Inasema hivi, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumiwe, ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Sawa.
Basi ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ulisikia swali yangu?
Swali sina kujibu vile umeniuliza.
Lakini ulisikia swali yangu?
Mbona sijasikia? Umeniuliza kuna andiko lolote linaonekana ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani au si ndio hiyo?
Hapana. Hapana.
Ah, wewe acha.
Hapana. Mwenyekiti nisaidie.
Hebu
Askofu, unajibu maembe anakuuliza machungwa, subiri kidogo.
wewe
Askofu, angalia pole pole.
mimi nimekuambia vizuri. Si nimekuonyesha?
Pole pole, hawa watu wote wanasikia. Mimi mwenyekiti hapa.
Anarudia swali kwa sababu mimi naona anachouliza na wewe unampa. Yaani yeye anataka chakula cha Wakikuyu, wewe unampa pilipili. Yeye ni Muhindi. Sasa anataka aulize swali kwa taratibu tu, wewe msikie. Sisi hapa tunashangaa, wewe unajibu vitu vingine. Hebu uliza Al-Habib.
Mimi nauliza. Wacha nianze kwa Kiingereza ndio nirudi kwa Kiswahili. I'm asking a simple question as a drinking water. You say you believe in the Bible 100%. Do you have any verse in the Bible God said he sent Jesus so that he can die on cross?
Ndio hiyo nimekupatia. Hebu turudie.
Gani?
Ngoja kwanza turudie. Nataka isome vizuri watu wote wakisikia.
Hapa
Ngoja kwanza usinichanganye, nyamaza kwanza na wewe pia. Hebu nisomee John 3:17. Itarudiwa tena.
Aya, John 3:17. It says. Aya, lete hii. Yote ni Biblia hiyo. John 3:17 it says, soma ya Kiswahili ama ya Kizungu?
yoyote hata ya Kiibrania iko naye pale.
Aya, ya Kiswahili. Anasema ya Kiswahili, kama ingekuwa Kikuyu pia ingekuwa bora. Inasema hivi 17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ndio hiyo nimekupatia.
Sasa tulia, mpe huyu. Rudia.
Inasema tena, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Msalaba iko wapi hapo?
Hakuna
Hakuna vile ungekufa bila kwenda msalabani.
Ah?
Si ni Bible?
Sikia. Ngoja kwanza. Mzee.
Kulingana na Wayahudi, hebu sikiza hapa.
Ah. Wewe mzee.
Kulingana na Wayahudi lazima ungesulubiwa msalabani na damu imwagike. Ngoma ndio hiyo nimekupatia.
Kulingana na?
Kulingana na Uyahudi, Biblia inasema cursed is any man who hangs on the cross, on the tree.
Yes. Yes.
Na Yesu Kristo alihangwa kulingana na Biblia, sio kulingana na Korani vile ngoja kwanza, tulia kwanza hata wewe.
Sasa mimi nasikia nimetulia.
Tulia kabisa. Kwa sababu umeniuliza swali, kwa hivyo uache na mimi nikupatie.
Sawa.
Kulingana na Biblia ambayo mimi nimeamini, Yesu Kristo ilibidi asulubiwe msalabani, damu yake imwagike ndio niokoke na wewe pia, hata anakutaka hata wewe.
Sasa we mzee sikia. Unajua nimekuja hapa kama mwanafunzi, nimekutaraji kuwa mwalimu. Au nimekuja kama mgonjwa, nimetaraji wewe kuwe daktari. Lakini wewe ni daktari bandia. Mimi ugonjwa wangu malaria, unanitibu kolera. Kwa hiyo wewe utakuwa disqualified from the medical practice.
kama kuna mwalimu wa kolera hapa.
Kuna mwalimu hapa. Mpe mwalimu wa kolera.
Unajua Waislamu, askofu amejibu hajajibu? Sasa Alhabibu, wewe hiyo swali yako haipati jawabu kabisa.
Wacha tuijibu.
Sasa utahojiana na mwalimu wa ni Korela ama
Ana ugonjwa gani huyo Habibu?
nani? Huyu ana ugonjwa wa imani tu.
Naam. Wa imani.
Anataka tu imani, apige sindano ya imani. Haya Alhabibu, huyo mwingine hojiana naye. Unajua yule kidogo, huyo katoa andiko kwenye 9 pale 19.
Wacha nijibu hiyo swali hiyo swali.
Alhabibu utamtibu huyo, alafu tutarudi katika hiyo andiko 18 19 hapo.
Haya, mzee. Mpe mzee wangu huyu. Mpe mzee wangu.
Nataka nijibu swali yako.
Unataka kujibu hiyo swali yangu?
Naam.
Na wewe umeamini msalaba?
Nataka nijibu swali.
Si sasa, si kwanza unaamini ndio unajibu au unakataa?
Nataka nijibu swali umeuliza.
Kwanza amini au kataa ndio mimi nikuelewe.
Sasa najibu kitu nimeamini, najibuaje kitu sijaamini?
Umeamini?
Wacha nijibu swali.
Au umeamini?
Suruhusu nijibu swali.
Sasa nakuruhusu mimi sijui kama unakubali au unakataa.
Unless nipewe muda nijieleze ndio sasa utajua naamini nini.
Yes, you have to tell me you believe in the cross or not so that I will know how to deal with you.
Lakini hiyo muda ni refu kidogo. Okay, allow me to answer the question.
You first tell me you believe in the cross or no.
Let the chairman make me know whether I have enough time to explain myself.
No, a chairman is like a father who cannot defend his daughter in the bedroom. Okay?
No, I need to know if I have enough time.
So,
I need to know. I need to know.
you will be given enough time if you believe or you deny.
Okay. Okay. Mwalimu kutoka Uganda anauliza swali katika nyanja ya kutofahamu Biblia vizuri.
Ndio mimi nataka kuelewa sasa.
Kwa hivyo yeye na swali yake haisimami katika maandiko. Twende Kumbukumbu la Torati 21:22.
Kumbukumbu la Torati 21:22 inasema hivi, Baruch ata Yahwe Eloheinu melech haolam. Aya inasema 21:22 kitabu cha Kumbukumbu la Torati inasema hivi, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Sasa mwalimu hana swali. Kwa mujibu wa original Hebrew scriptures hatuna neno cross. So unaposimama pale unakatalia cross, hata wewe uelewi, wewe pia una shida.
Nisaidie. Hebu a moment, a moment, a moment, a moment, a moment.
Ndio hiyo umesikia? Ndio umesikia hiyo. Wache niendelee. Wache niendelee.
Si mimi nataka uniweke sawa.
Unataka kuuliza swali ama unataka kufanya nini?
Mimi nataka si wewe ni mwalimu.
Si umesema umenipatia muda nijibu swali. Swali.
Ndio, sasa mimi nataka wewe ufundishe ile kitu mimi naelewa.
Ndio nakwambia ni kosa, ni kosa.
Ngoja kwanza. Mwalimu sikia kidogo.
Ndio nakwambia ni kosa kwa wewe Muislamu kuzungumza neno msalaba, ni kosa.
Hakuna shida. Sasa mimi nataka unifundishe.
Ndio nimefanya tayari.
Hebu nifundishe msalaba kwa Kiingereza wanahitaji.
Kwa Kiingereza wanaita cross.
Na wanasema hakuna neno nini?
Hakuna neno hilo kwa Biblia, kwa mujibu wa Kiyahudi hakuna neno hilo. Hilo ni neno la Kirumi.
Sawa kabisa.
Naam.
Na kuna wewe Biblia ya Kiebrania iko au imetafsiriwa Ngoja.
Si ndio hii nimekuja nayo?
Bado mimi nauliza.
Si ndio hii?
Mimi nauliza. Bado nauliza.
Hatujaribu hapa, ndio hii. Ngoma ndio hii hapa nimeshika.
Si hata niulize swali ndio jibu.
Mbona unaruka ruka? Ndio hii nimeinua. Brit Hakadasha ndio hii nimebeba leo. Hapana mchezo hapa.
Shika vizuri sasa. Shika vizuri.
Naam.
Sasa unisikilize.
Naam.
Biblia original imeandikwa kwa Kiebrania au imetafsiriwa kutoka kwa lugha nyingine ikaletwa kwa Kiebrania?
Original writing ya maandiko, mwanzo wa maandiko yote ni lugha ya Kiebrania.
Ndio.
Si nimekuambia umesikia?
Leta ushahidi hapo.
Sasa ushahidi gani tena?
Hebu askofu, sote watu wazima.
Ushahidi gani tena? Naam.
Na wewe una wadhifa na una watu wako na wewe ni kiongozi. Na pia amesoma hapa Bauga ni kiongozi katika Uislamu na ni mhubiri maarufu.
Naam.
Sasa nataka tuende kiutu uzima. Wewe umesema anatumia neno msalaba. Hafai kutumia
Yeye mwenyewe hana upeo wa kuelewa.
kidogo msalaba. Sasa kidogo pole pole.
Na anapotumia neno msalaba inaonyesha yeye si mwalimu, haelewi.
Sasa kidogo tumwache yeye.
Naam.
Wewe unaamini Yesu amekufa?
Hiyo ni mada ingine tena umeingililia.
Ndio hiyo hiyo tulikuwa tunajadili. Unajua mkienda kwa kitabu, mada ya leo ni kufa na kufufuka kwa Yesu.
Nataka nijibu hiyo swali nimweke chini turudi kwa hii hapa kwanza.
Kidogo. Hiyo Biblia ya Kiebrania, hiyo sio topic ya leo. Pole pole itajadiliwa, angalia askofu, hiyo itajadiliwa.
Mbona sasa mbona naam.
Hawa watu wote watu wazima hapa. Wewe unaamini Yesu alikufa na kukaa msalabani siku tatu na kufufuka?
Kuna neno la Kiebrania nitaisoma kwa Kiswahili. Kuna neno la Kiebrania katika Mathayo 12:40. Mwalimu asome tusikie.
Mathayo 12:40.
Kwa sababu nataka kukomesha kwanza alafu nimpatie. Haya.
Haya inasema hivi, Mathayo
Mara mmeenda kwa Biblia ya Kiebrania.
10
Unajua hizi mabonoko zitaua watu. Wewe mtu atoke kwa Nyanza alafu akuje abebe vitu havieleweki alafu anakazania. Tutakuja huko. 12:40 haraka haraka msomaji.
inasema hivi, kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, vivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Nini? Safi. Mpe.
Sasa nataka nielezee hivi, kwa Kiebrania hatutumii neno alikufa. Si umenisikia?
Hebu mpatie askofu.
Ngoja kwanza, ngoja.
Pole pole. Angalia. Mtumishi, askofu, mpatie maiki. Askofu, mpatie maiki. Mpe maiki.
Wewe
Kidogo. Lakini kidogo. Askofu, Yeshoe.
acha kukanyaga huyu
Mpa Yeshoe maiki yako. Yeshoe. Huyu anasema hiyo yote ilikuwa tunafundisha hapa. Kafa, kasulubiwa, mara damu ikamwagika, yote anasema hakuna kitu kama hiyo.
Wacha nikwambie kitu kimoja.
Yeye anasema
Ngoja nikwambie. Tulia.
Natulia.
Unaona tunapoongea kuhusu Gerson, Gerson amenisaidia sana kwa kitu kimoja. Nyinyi Waislamu wote mnaelewa.
Elewa swali.
Na katika sinagogi zake, katika tempo, katika Mishnah, katika yeshiva, katika Talmud, neno msalaba haipatikani.
Wala mimi sina shida. Waislamu kuanzia leo hatusemi Yesu. Waislamu wangapi wanasema Yesu hajasulubiwa? Inua mkono. Askofu, unapata wanafunzi wengi, hao wote wanaamini. Ya pili, kufa, sio? Hiyo neno hamtumii, sio? Kufa.
Nimesema
Kufa, neno kufa.
ukisema Elohim amekufa, umemaliza imani.
Kwa hiyo huyu anaposema amekufa
Nampa nafasi yake ajielezee.
kidogo pana. Yeye anasema alikufa na akasulubiwa na baada ya kusulubiwa akashushwa akazikwa. Siku tatu akafufuka.
Neno kufa kwa Kiebrania ni mauvot.
Neno ndogo.
Sikiliza tu kidogo.
Ehe.
Neno to die, kufa kwa Kiebrania ni mauvot.
Ehe. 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 Haiwezekani.
Kwa hivyo mauvot haimpati muumbaji.
Na huyu anasema amekufa.
Nimpate nafasi,
Pole pole, hiyo imani yake iko sawa kweli anasema hivyo? Ama ni moshi?
nimpatie ajielezee.
Pole pole wewe askofu, usirukeruke. Usirukeruke. Nauliza ya mpatie maiki. Huyu anakupinga.
Unajua Gerson anapoongea anaingia undani wa Kiebrania.
Huyu anapinga. Nani? Kuwa Yesu haja.
Kama vile nyinyi mnaingia undani wa Kiarabu.
Yaani mimi ana pole pole.
Sijui kwa nini wewe pia unaruka. Tulia kwanza baba.
Anaingia ndani ya Kiebrania.
Unajua hii mambo ya kurukaruka, kwanza tulia.
Haya, ongea.
Tulia kabisa mpaka tuongee.
Ongea. Hii shida yangu fupi.
Sasa ile kitu ipo ni ya kwamba kama vile tumekuwa na mjadala mingi sana na nyinyi, sio mara ya kwanza.
Naam.
Na nimeona yule mtu ambaye ni kiboko yenu ni Gerson. Kwa sababu Gerson alianza kutupita kwa sababu ya kujua Kiebrania.
Ehe.
Sisi unajua zile Bible tumekuwa tukisoma, hata yeye mwenyewe ndiye amefanya nijue ni tafsiri.
Askofu unaruka.
Sijaruka.
Ushuhuda polepole, angalia ushuhuda kanisani. Mahubiri ya janja janja ndani ya basi ya Kawangware pole pole, pole pole.
Mimi nimeongea mambo ya kufa na kusulubiwa.
Askofu, askofu, ushuhuda kanisani.
Sikiza. Sasa ni nini?
Mahubiri ya janja janja ndani ya basi ya Kawangware pole pole. Short and clear, pole pole, short and clear.
Hata nimehubiri sasa hivi hapa kwa basi nimehubiri.
Huyu anasema
Wewe sikiza hapa nikwambie.
mwenzako kufa.
Huyu anasimama kwenye Kiebrania, mimi nasimama kwenye tafsiri ambayo nimesoma miaka yangu yote. Na ndio sasa nimeanza kuingilia Kiebrania ndio niweze kunyoa mtu kama wewe vizuri.
Ona. Alikufa.
Ya kulingana na ile Biblia nimesoma ya tafsiri inaongea kwamba he died on the cross.
Mpe maiki. Mpe maiki.
Hiyo mimi sikatai, nimekubali hivi.
Mpe maiki.
Sasa wacha fundishe Kiebrania na yeye.
Mpe maiki. Mpe maiki. Atusiende hivyo, aturukuriki. Mara unakuja unasema sijui ati melech haolam, twende ki professional. Huyu anasema piga huwa hawezi kutoka kwa tafsiri, alikufa. Sasa pole pole.
Hajasema piga huo atoke.
Pole pole.
Hakuna shida.
Ashhadu
በይ ምን ለማለት ፈልገሽ ነው?
እኔ ለማለት የፈለግኩት ትክክለኛና እውነተኛ የሆነውን መንገድ ለመያዝ እፈልጋለሁ።
Okay፣
ስለዚህ አስረዱኝ፣ ልስማችሁ።
ትክክለኛ የሆነውን መንገድ ለመረዳት ፈልጋለሁ። ትክክለኛው ከሆነ እስልምናውን ይዛለሁ ነው የምትለው።
አዎ።
ትክክለኛው መንገድ ትክክለኛውን አምላክ ሲያውቁ ነው። ትክክለኛው መንገድ ትክክለኛው አምላክን አውቆ ያንን አምላክ መገዛት ሲችሉ ብቻ ነው። ትክክለኛው አምላክ ማን ነው?
la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasul Allah.
ላ ኢላሃ ኢላ አላህ ወአሽሀዱ አና ሙሐመድ ረሱል አላህ።
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad
አሽሀዱ አን ላ ኢላሃ ኢላ አላህ ወአሽሀዱ አና ሙሐመድ
Rasul Allah.
ረሱል አላህ።
እመሰክራለሁኝ
እመሰክራለሁኝ
ከአንድ አምላክ በስተቀር
ከአንድ አምላክ በስተቀር
በእውነት ሊገዙት የሚገባ አምላክ
በእውነት ሊገዙት የሚገባው አምላክ የለም፣ ሙሐመድም
የለም፣ ሙሐመድም የአላህ መልእክተኛ ነው።
የአላህ መልእክተኛ ነው።
እኔ በድሮ በሚያምነው ሁሉ ክጃለሁ።
እኔ ድሮ በማምነው ሁሉ ክጃለሁ።
አሁን ብቸኛውን አምላክ ወደ ማምለክ ተመልሻለሁ። ትክክለኛውን አምላክ ወደ ማምለኩ ተመልሻለሁ።
ትክክለኛውን አምላክ ወደ ማምለክ ተመልሻለሁ።
አላህ ጽናት ለሁላችን ይስጠን። አሜን።
አላህ ጽናት ለሁላችን ይስጠን። አሜን።
Takbir! Waislamu takbir! Waislamu takbir! Takbir! Raha sio raha. Sasa hii ndio kazi ya Allah. Nafikiri wachungaji kule wanataka kulia, tulieni kidogo. Tulieni kidogo. Tulia, tulia, tulia. Haya, jina uko kule. Wewe njoo, njoo, njoo. Ngomba kwa. Jina, muulize anataka jina gani? Kuna Mariam, mwambie kuna Mariam. Mweleze jina, kuna Mariam.
የትኛውን ስም ትመርጫለሽ? ማርያም፣
Mariam, Khadija,
ከዲጃ፣
Saadia, Aisha, Fatma.
ሳዲያ፣ አይሻ፣ የትኛውን ስም
Angependa jina gani?
ስም ከስም ለአንቺ የሚሆንልሽ
ፋቲማ።
ፋቲማ።